KTN, Nairobi.
Tukiwa bado kwenye masuala ya afya, Wizara ya Afya ilikabiliwa na wakati mgumu kutetea nyongeza ya bajeti ya wizara hiyo kutoka shilingi bilioni 118 hadi shilingi bilioni 204. Kamati ya afya katika bunge la Seneti inayoongozwa na seneta wa Uasin Gishu Jackson Mandago ilihoji kwamba nyongeza hiyo huenda ikachangia matumizi mabaya ya fedha za umma na kuna haja ya kupunguza bajeti katika wizara hiyo. Gloria Milimu na taarifa zaidi.
There's a lot of unnecessary spending in the Ministry of Health, government spending. And I think it's about time for us to cut that spending.
Ndilo pigo walilokutana nalo pale walipofika kutetea nyongeza ya bajeti wanayodai ili kufanikisha huduma mbalimbali chini ya Wizara ya Afya. Waziri wa Afya Daktari Deborah Barasa na kikosi chake wakikabiliwa na wakati mgumu kutetea nyongeza ya shilingi bilioni 86 kwenye bajeti yake ya mwaka 2025-2026.
For the ministry to achieve the above targets, the budgetary ceiling for the health sector will need to be revised upwards for the benefits spelled out to reach to the citizens. Otherwise, we will remain with very good policies that are not funded.
Ombi la katibu wa huduma za matibabu Harry Kimtai la nyongeza ya hadi asilimia 98 likipigwa msasa na kamati ya seneti ya afya inayoongozwa na seneta wa Uasin Gishu Jackson Mandago.
When figures are not understood, then you give room for speculation.
By increasing your recurrent expenditure by 98%, I want to be extremely candid and say that it's an avenue for wastage of government funds.
Hata hivyo, katibu Kimtai alijitetea kwa kusema kwamba fedha hizo zitasaidia kugharamia baadhi ya vifurushi vya mamlaka ya SHA ambayo usimamizi wake umewekwa chini ya idara hiyo ya huduma za matibabu na vilevile ujenzi wa hospitali katika baadhi ya kaunti kulingana na agizo la Rais William Ruto.
The administration of the Emergency Critical Illness Fund has now been domiciled at the Social Health Authority. The primary health care funds have now been domiciled at the at Social Health Authority. So they are performing those functions here, and therefore they will fall under the State Department for Medical Services.
Your argument is that you have so many presidential functions, but those functions are actually not your constitutional obligation. They are for county governments. Why not send that money to county government for them to be able to build their health facilities?
Vilevile, idara ya huduma za afya ya umma pia imeitisha bilioni 31, ombi ambalo lilitupiliwa mbali na kamati hiyo. Kamati hiyo sasa inasema kwamba ipo haja ya kupiga msasa mapendekezo ya bajeti ya mwaka 2025-26 ya wizara hiyo kabla ya kupitishwa. Gloria Milimu, KTN.
Wafanyi biashara katika soko la Uhuru.